Haikupotea mali, haikuangamia mali baharini wala bara, illa bihabsi zaka, ila ni kwa huyo mwenyewe kuizuia zaka. Watu wanazuia kutoa zaka, matatizo yanawakuta, mabasi kila siku yaungua na moto, watu wazua, mafundi wa umeme sio hawako makini, hakuna, hamtoi zaka, ukweli wa kutoa zaka. Hii ndio tatizo. Watu watoa sadaka vijibasha Ramadhani ya shilingi 10,000 10,000, ukoo mzima, si majirani. Hiyo sio zaka, hiyo ni sadaka. Zaka ina utaratibu wake, mafungu yake ni 8 tu. Katika huo mafungu 8 tafuta watu watatu katika huo mafungu, uwape hela za kutosha. Kusanya zaka yako, umpe mtu hela ambaye mwakani na inshallah aweza naye katajirika kwa mtaji ule, naye akampa mtu mwingine zaka. Sivyo watu wanavyofanya kwa uchungu tu. Kwa nini nitamtajirisha? Kakaa tu yule mimi nimtajirishe. Kwani wewe si ulitajirishwa pia? Wewe ulifanya jitihada gani mpaka ukapata malizi? Uwerevu gani uliokuwa nao? Nani katajirika kwa uwerevu? Alokuwa mjinga ni nani hapa duniani? Hakuna mjinga hata mmoja. Kila mmoja ataka utajiri, kila mmoja ataka mali, lakini haipatikani illa bitawfiqillah. Wewe Mungu akuwafikisha. Hebu fuata taratibu za dini na za Mwenyezi Mungu, muigize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hacha kibri na ujeuri. Matajiri wengi wako hivyo, ndio maana maajali na matatizo kila siku barabarani. Alafu trafiki si mabamsi. Bamsi sio dawa ya ajali hata siku moja. Roba ni dawa ya barabara, lakini si dawa ya ajali.